But we nakuja Kenya very soon. So I have to tame my mouth. Kuna vitu nikisema, unajua bloggers watachukua wapeleke mpaka kwa gazeti. So we are not talking about that. So hatuongelelei hiyo. Nilikuwa nataka kusema nini? How deep is the hole? Maria, which hole? Ya mamako? Which hole, Maria? Ebu niambie which hole? Naona we ni mwanamke, huenda ukawa na shimo ndefu hata kuliko yangu. Ebu
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yeah, was it really about foundation? Nilikuwa nataka ku comment hiyo story ya Bondo, but we nakuja Kenya very soon. So I have to tame my mouth. Kuna vitu nikisema, unajua bloggers watachukua wapeleke mpaka kwa gazeti. So we are not talking about that. So hatuongelelei hiyo. Nilikuwa nataka kusema nini? How deep is the hole? Maria, which hole? Ya mamako? Which hole, Maria? Ebu niambie which hole? Naona we ni mwanamke, huenda ukawa na shimo ndefu hata kuliko yangu. Hebu acha nikuzumu kidogo nione unakaa vipi.
I fallen short of the glory of
Unataka kunitomba ama which hole? Wacha nisikupatie fame ya bure. Enda ukiendanga. Nilikuwa nataka kusema kitu muhimu na imenipita tu hivyo. Mkiniara hapa, kunywa maji, kunywa maji. Hi Agnes, how are you doing? Matako imemea ya nani? Story ya Churchill. Yeah, by the way, nasikia mkipiga nduru Churchill alinunua gari na pesa ya foundation. It's not true. Nimesema aliongeza 100K. 100,000. Saa hizo mna analyze, mnasema alichukua 100,000 akaongezea. I don't know how much that car is. Why are you guys twisting things to fit your narrative? Eh? Alichukua 100,000. Foundation si ilikuwa nisaidie watu? Si ilimsaidia? Me, I don't know how much that car was. And I didn't buy it either. So I don't know why you guys are trying to twist things to fit your narrative. Nawezaje nunulia ndugu yangu gari na mimi mwenyewe sina gari? Mko na akili kweli? Me, I don't have a car. I use tuk-tuk. I've been driving tuk-tuk for the past 10 years. Utadrivaje tuk-tuk na ununulie brother gari? Mko na akili kweli? Even if you want the narrative To fit what you want. Why don't you listen to what somebody says first? Nilimuongezea 100,000 Kenya shillings, which is €700 kwa Kijerumani. Eh? Mi naendesha tuktuk, naweza kukuonyesha ukitaka. I drive a tuktuk, Daihatsu. Zile Daihatsu ndogo zinakanga kama Beetle. Hii ndio gari na I've been driving for the past 10 years and I'm okay with it. I'm not competing with anybody to drive a big car. I'm so comfortable. Tuktuk nimepaka huko nje kwa gate. Kwanza naishi na gated area. Kila mtu ako na gated place yake hapa. So I wanted to show you nimenunua viatu gani. Uko na lips zingine ama ni hizo tu? Ni hizi tu ndio niko nazo. Uko na zingine unataka kunipatia? Uko na 214 followers, uko level 0, umetoka Facebook, umeingia TikTok, umesikia kuna dem anaitwa Nyako, umekuja kunitroll. Unajua mimi I am the troller kwa hii platform. I will put you in your place and you will not like it. Nitakuweka ndani ya nyungu nikukoroge and you will not like it. So kujeni pole pole. Wewe ni demu kweli? Hapana. Mimi ni lady boy. Niko na mboro na senye. Kwanza nimechoka kukaa kwa jikoni. Sasa mmeniambia nikunywe maji. Nini? Chunya lewa. Hebu nisikae hapa kwa sitting room yangu. I'm in my sitting room, guys. Hebu tuchill hapa kwa sitting room. Najua huwa mnauliza kama niko na sitting room. Hata mimi niko na sitting room. This is my sitting room. Yeah. Si huwa mnasema "Au, ako tu kwa jikoni 24 hours. Ako tu kwa jikoni 24 hours. Ako tu kwa jikoni." This is my sitting room. Mbona mnacheka? Nice chair. Na mkinikasirisha nitai nini? Nitaifungua ndio muone vile mko na mashida hata kuniliko. Don't trigger me to open my chair and sleep on it.
Fuck.
Don't trigger me.
Scheiße.
Please.
Oh Mann. Ey, sorry, ne? Sorry. Ich wollte eigentlich.
Unaona? Ushaiona kiti? Hebu msongeni hapa kidogo muone nini? Muone civilization. Eh? Najua nani atakopi. Ule fundi wa wallpaper. Mumeshaiona kiti iko na charger? Na iko na mahali unaweka drink. Wacha niwaonyeshe. Mafundi wa Kenya, songeni hapa karibu. Niwapatie kibarua. Eh? Hii modern nini? Modern system. Songeni hapa karibu muzoom. Muzoom ginene. Wa? Mnaona? Ama muoni? I don't know how to put it. Unajua unaona siku hizi viti zinakuja na charging. Hautafuti charger. You charge your phone on the seat. Hauoni?
Weiß nicht, was das bringt, Digga.
Eh? Mko nayo? Mko nayo?
Haya, mafundi wako na nini? Wako na hamna. Hamna. Onge ndi. Kiti iko na chaja ya simu? Hamna. Hamna. Ati nitie. Ni how much? Haya, by the way, mimi yangu hata sio kiti. Nilikuwa nawachezea tu akili. This is a bed bwana. Hii sio kiti. This is a bed. Wacha nilete stima. Sitima, jana niliona sitima wapi? I need some light here. Unajua nikiama hii kitu nitakufa itaanguka. Taa ilipasuka ikaanguka. Hebu tuone if this one will work. Hii ni ndogo.
But I can't hear shit.
Jana niliona babu pale. Anyway, guys, this seat is not mine. I bought this seat for my youngest son. Wacha nilete stima ya nini? Hamwezi kuniona vizuri. Haya, mko na ring light kama hii? Now that you have everything. Mko na ring light kama hizi? Nataka kuwachokoza mpaka mnitusi. Kwani ni kesho? Eh? Mko na ring light kama hizi? Unaweza songesha ebuoi. Hii sasa imeanguka kutoka. Hii imeanguka kutoka wapi? Hai. Jesus. Haya, mko na ring light kama hizi? I have seen it. Anyway, guys, I'm just joking. I'm just joking. Kenya is a modern country. Kenya itakosaje vitu kama hizi? Anyway, nimeleta hii light ndio mnione vizuri. Wacha ifocus hapo. So I bought this seat for my youngest child juu I happen to be having check ghost guest. Niko na guest, sina guest. Niko na guest. Someone is whispering. Basi ni mganga. Mnasikia mtu akiwhisper? Kwani mko na mazingaombwe? Mnajua mimi ni pastor. Anasemaje huyo mtu? Anasemaje?
Eh? Uongo. Hebu nilete simu ingine. Hebu let me listen. Wait. Hati kuna mtu kwa guest yangu?
Now guys, yo.
Akinyi watu. Ati anamon. Si ni Sarah anaongea hapa. Sarah is here. My daughter is in her room. Her room is here next to this place. My daughter ako hapa kwa room yake. The next room ni ya Sarah. Ndio mnamsikia? Kwani ameongea? Si mtanionyesha maneno. Anyway, I wanted to show you hii kiti. I bought this seat for Michael. Juu kuna vile guys, kuna vile sina space ya kuweka ile sofa kubwa. Ile sofa kubwa nilikuanga nayo, unafungua. I turned my sitting room into a bedroom for my daughter. Si mnajua vile sitting room yangu inakaa? Wacha niwasongeshe karibu ndio tuelewane. Huyo ni Sara yawa. Sara ako hapa. Yeah guys, niko na two rooms hapa. Moja ni sitting room, moja ni eating room, dining room. Yeah, dining room. So my dining room looks like this. I will not show you my sitting room because I don't have one. I turned my sitting room into a bedroom for my daughter. That is why niliwaambia nataka kuhama. I'm looking for a bigger house. Yeah. So this is my eating room. Inaitwa hivyo. Eating room. Inakaa hivyo. Niko na place ya kufanya gym.
Yeah, I will refreshing.
Yeah, dining. Yeah. It is tiny but it's better than
AJT
nothing. So
Yeah.
I changed the other room for my daughter because watoto wasichana lazima wakuwe na privacy yao. By the time tulikuwa tunahama hii place, my daughter alisema hataki kuishi na mimi. Yeah, so she came back abruptly and I had to find a solution for her. Mtoi hawezi sema nataka kurudi home, umkataze asirudi. Yeah, so I have sacrificed my sitting room for her. So napanga tu kufunga the place permanently so that ako na privacy yake. I'm still figuring out how I will close the wall. Alafu niweke mlango so that ako na total privacy. That is what I'm planning to do. But the eating place is okay. So I was explaining for you guys why I bought this seat. Yes. Yeah, so because we do not have a sitting room, hatuna sitting room. And me, I ginene. All my life is in the, like maisha yangu yote iko kwa nini? Kwa jikoni. If I'm not in my kitchen, I'm in my bedroom. I barely sit here. I barely eat here too. Because watoi wamegrow, mostly unapata mtu anakula kwa room yake.
Hivyo ndio hukuaga. We do not have family time siku hizi. Juu watoi wamegrow. Huwezi force mtu kujeni tukae. Saa zile unataka mtu akule, mtu anakwambia sina njaa, you end up eating alone. So I eat mostly in my kitchen. And that is why mostly
How are you losing?
watu unipata kwa jikoni, watu wanauliza kwani huyu mama uishi kwa jikoni? You know?
Bro, what is this?
So why did I buy this seat? I bought this seat for Michael because of why? Because saa zingine pia Michael wants to have, yani anataka tu kukaa peke yake, hataki kushare time yake na mtu wowote. So niliona Robin ako na girlfriend, they happen to share one room with the brother. So the girlfriend comes often, often hapa kwetu. And Michael, hata kama Robin yuko, he still comes to my room to sleep with me. Yes, sio mtu wa kukaa peke yake, anaogopa. So I sacrificed to buy this. It's not a seat, it's a bed. Ile tu time atajisikia mimi sitaki mambo ya mama yangu na madada yangu na masista yangu. I will move and sit in my own place. Yeah. So that is a comfortable sleeping place for him. Akidecide tu hataki story ya mtu, then you can nini, unaweza fungua hii place pia unaiweka, yani ina stretch kama bed kabisa. So that is the idea behind this seat hapa. Alafu ako na place ya kuweka drink na kucharge simu yake pale. That is the idea of this seat. I bought it for him. Yeah. That's nice. Yeah. So ni kiti ya Michael. Yeye ndiye anaitumia sana sana. Yeah. Yeye ndiye anaitumia sana sana. I wanted to show you hii seat last week but I didn't make it to show you. I think nilisahau. Alafu iko na place you can put your documents, ukiwa na documents unaweka. Yeah, it is a nice piece of craft. Somebody made it and I bought it. And it is beautiful. I think so. Sawa sawa. So hiyo ni idea pia mtu anaweza iba. Kuna mtu mahali anaishi kwa nyumba ndogo, ana space, ana struggle na watoto, ako na boyfriend, saa zingine unataka unyanduliwe, you don't know where to put your children or something like that, you know?
Scheiße.
So you have to have idea.
Ich hab noch.
Ikifika time ya kulala utafanyaje, you know? Vitu kama hizo. So hii ni idea nimepatia mtu. You can just buy a normal seat. Saa zile you don't need it, you fold it, inakaa tu kama kiti. Mbona mnacheka? Na mnaleta wanaume kwa manyumba zenu, mtombwe. Single mothers hawana akili. Unaletaje mtu kwa nyumba yako akutombe? Mko na akili kweli? Anakuja na kuchafulia mablanketi zako, alafu kesho unaleta next. Una pile ondoyo kwa bedroom yako, unaleta nooks. Alafu the next time unalala na watoto wako kwa hiyo bed, watoto vijana. Hivyo ndio mnaleteanga watoto laana. Mtoto akifika rika ya kuoa haezi oa, anakuwa milayas for milayas. Unashindwa ni nini na huu mtoi? Uliroga mtoto na makamasi ya wanaume, hata hujui wametoka wapi. Mnacheka? Single mother ako na njaa, kinembe inapiga duf duf duf, twa duf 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 twa. Hainihusu. Mimi nilitoka huko.
Bro, what is he doing, bro?
Nyi watu, tame your nyeges. Tame nyege, peleka nyege nje, usilete nyege kwako. Hizo ndio vitu zinaletanga nuks. Unaleta mtu kwa nyumba amefiwa na bibi, unammalizia hiyo nini, inaitwaje kwa Kijaka? Hebu Wajaluo andikeni hapo, inaitwa hizo mila za Wajaluo. Unammalizia chira kwako, anawacha nuksi yote ya kwao kwa nyumba yako. Jifunzeni kutomboa nje.
Jifunzeni kutombwa nje. Nawaambia, na ukiwa na mtoto kijana, avoid doing this shit kwako. Mtoto atakuja arukie hiyo kitanda. Yale ulifanya na yule. Alafu najua nyinyi Kenya hamna nini? Hamna inaitwaje ile kitu? Hebu niwafundishe kidogo. Juu mnaonanga ni kama mimi nimechizi. Mko na hii kitu ya kuarrest ondoyo. Wacha tufanye lesson kidogo hapa ya ngono. Na si spreading bed juu mimi sina mwanaume ananitomba kwa bed yangu. Nobody orders me to clean, to make my bed. Come close. Najua hizi vitu hamna, mnaonanga pale kwa Bahati, kwa Diana, ati kwa Akothee. Akothee pia ako civilized. Yeye hujaribu kushowcase maisha yake. Anyway, it's not my business. Mko na nini? Hii kitu ina arrest ondoyo. Do you have this thing? Inaitwaje hii kitu? Eh? Ukileta mtu ananuka sweat, unaifungua, unaosha, unarudisha. Hebu niwaonyeshe hii kitu inaitwaje? I know most people don't have this. Watu wako na mattress kavu kavu. Ukishaweka mattress hivi, mattress ina absorb takataka yote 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 yote. Hii imechafuka juu ya kuhama. Juu ya kuhama, mjue nilihamanga. Vitu zangu zikachafuka. Otherwise every woman needs, kwanza single women. Single woman wa kutandikwa ovyo ovyo na hii kitu unaweza tupa ukabai mpya. Hii hapa. Na mattress bado ni mpya tu. Hebu songeni hapa karibu. Imagine hii mattress tulibai mwaka gani? Ile time ya Rozo. Hebu oneni vile ni. Hebu oneni ile time ya Rozo 2 years ago. Hebu oneni vile ni safi. You don't have to worry about going to the shop kununua mattress mpya. Na hakuna kitu mbaya kama mattress. Alafu kama unalala directly on your mattress, you must take your mattress outside at least once a month. Jua ipige hiyo mattress, juu itanuka. Zile vitendo watu wanafanyanga kwa hizi mattress, my friend. Kwanza ondoyo ama tu supu, supu ya period ikimwagika kwa hii mattress, hata afadhali uitupe. So guys, nunueni vitu kama hizi. Najua ziko Kenya, but some of you don't spend on, don't like spending. Hii inaitwa topper. You top the mattress. You arrest ondoyo. Spend on this thing. Sawa, hii ni kitu ina arrest. Ukileta wanaume 10 in less than 3 months, unaweza ngoa hii kitu. Unaona iko na mpaka zip. Unang'oa, unafua 70 degrees. Inaua madoadoa yote, ondoyo yote ya janabi, ya King Master, ya takataka yote. Inarudi safi. Thank me later. Me, I'm giving you lesson for free. Hainihusu. I hope you have learned something. Watu wako na vinembe, vinembe, vinembe zinafanya duf, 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 toa, duf, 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 trrrr, duf, cha, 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 cha. Kama uko na kinembe kama hiyo, my friend. Alafu kama unapenda usafi kama Nyako hivi, unanunua a dark bed cover. Hata mwanaume amwage ondoyo kiasi gani. Alafu wanaume si ati wanaume wote uanga wasafi. Upate ule ajui kupanguza mkundu, ajui kupanguza mavi kama King Master hivi, akuachie mavi kwa bed cover. Unatoa unafua. Sawa? Thank me later. That is a free lesson. Hata mjanilipa. Ha. Anajua mtasema ni wivu. Ni wivu. Mimi ni madamu wivu. Hiyo lesson ni tamu.
Na nyinyi. Sasa mgeni akikuja analala wapi? Mgeni kutoka wapi? We live in Europe. Mgeni anakuja kama amejipanga, analala kwa hoteli. Hapa Europe you don't just knock people's door and put your budget on them. Ati chai osechiek kanyo. Eh, na we ni mgeni, nani akupikie chai? We are in Europe bana, you don't put your budget on people. Ati chai imeiva hapo saa ngapi? We don't do that shit. And if you are coming, you tell me 2 weeks before so that I can plan. You don't just come to people's houses. Huku Europe hata ukienda kutembelea mtu only for like 1 hour na you want to use their toilet, do you know you must ask, "May I use your toilet?" Hmm? Sio kama Kenya mnapiga story, "Hebu ngoja na kam," unaenda unaacha hapo bonge la mavi mpaka mwenye nyumba anashtuka, "Eh, what is happening?" Europe you must ask for permission to use people's toilets, hata kama we ni mgeni, hata kama mmezoeana. Hata kutoa kitu kwa fridge, you must ask, "May I? Can I please?" Hapa Ujerumani you don't just storm things and people, utapata shida. We are very disciplined here in Europe. Ati mgeni atalala wapi? Atalala kwa meza. If you come here without telling me, utalala kwa meza. Juu huwezi lala nje kwa street. Nitakutandikia kwa meza ulale. Hainihusu. Nani alikwambia ukuje kwangu? In fact, we don't visit each other in Europe. We don't have that time. We are in Europe. And those are one of their rules. Najite, hi, how are you? Sasa Najite ameenda akakuwa level 37 ndiye anakuja hapa na nini? Sitaki kuongea mingi. Haya, alafu Najite, I forgot about you after you go and become level 37 and you come back here, I forgot about you. Where did I forget about you? Unajua huyu ni nini? Manager wa TikTok King from Nigeria. Najite, of late, let me just keep quiet. Nigerians will waka waka me. I don't want problems. Let me shut my big mouth. Anyway, Najite, congratulations. You like my house shoes? Really? I have another one. Let me show you. I told you guys I bought house shoes. These are the warmest. Look at this. Beautiful. Yeah, I bought this today. Very warm. These are the warmest. Yeah, you guys, I have a problem with my feet. They get cold often. Yeah, I have Blutarmut. Wie heißt das in English? Blutarmut. What is Blutarmut? Si mniambie hiyo word, anemia. Yeah, niko na anemia. So my body don't get warm at all in winter. So I have to keep warm all the time. Yeah. That is why I walk with these shoes in my house. I cannot put on normal shoes during winter. Yeah. So they keep me warm. I put them all the time. That is why I have them. Yes. Arrest Ondoyo.
Guys, niko na gadget. Sijui kama TikTok watanifungia. Gadget inafanya mboro inasimama hada hada, lakini lazima tuicharge. Wacheni niwaonyeshe. Pilot alikuwanga anaitumia. Sijaitupa. I might be lucky next time. Unaweka betri, iko na betri. Unajua hata nimesahau vile una change battery. The battery is flat. Kuna vile unaingiza betri. Sasa imagine sijui chaja imepotea, unaicharge hii na nini? Inaguzisha kinembe. Haki nitafungiwa live. Si nimeset AI ama? Hebu ngoja. Si nimeset. I think TikTok imetoa ama? It is on. I put it on. Unless I remove it. Wait. There's something wrong with it. Haionyeshi. I don't know what's wrong with it. Kuna vile. Maybe I might. Hii kitu ilikuwa na charger. Hapa ndio hii charger yake. Lakini sasa charger nilieka wapi? I have to look for it. I will charge it. Nitaicharge. Iko na battery you can charge. Lakini nikiwaonyesha nitafungiwa. Hii ni nini poa hii gadget. Kama uko na boyfriend ako na problem ya kusimamisha mboro. Ngoja. Hii inafanya nini? Blood ina flow kwa mboro. Why are you guys laughing? Sijui charger yake iko wapi. Or we will go to buy another one. Nisipopata charger ya hii kitu. Charger imepotea. Alafu niwaonyeshe vile inafanya. Unaingiza mboro. Unaingizia mboro hivi. Si ni mboro? Unaingizia mboro hivi. Alafu inatetemesha mboro. Alafu kuna hapa inaguzisha kinembe. Unaona hapa? Inafanya drrrr, ni kama ina drill. Ina drill kinembe, alafu mboro inafanya hivi. Hivyo. Tutaenda kubuy ingine juu hii chaja yake imepotea. Hii ndio pilot alikuwa anakula nayo mzigo. Hii ni ya pilot. Alisahau. Hii pilot alikuwa anakula nayo mzigo. I will go to buy another one. Charger yake sijui. The charger is somewhere. Eh? The charger must be somewhere here. Ni vile mu ignore vitu. Lakini kama charger haiko, I can buy it online. I think I can buy it online. Ama nitarudi mali nilibuy, they just give me a new one. Niwaonyeshe. So nikipata, nikikam Kenya, mu order niwaletee wanaume wako na problem kusimamisha mboro. Naweza wabebea hii kitu. Unaingia inbox, unalipa do, ndio ninabuy. Sawa? Yes, I bought it. I've been using it. It's mine. This is my private property. Najite, Najite, thank you. This is my private property. I've been using it. Yeah. Oh, you're asking, have you been using it? It's mine now. Uh-uh.
I used to have a boyfriend. I used to date. I stopped dating. I stopped dating. Yeah, I used to have a boyfriend. I used to date, guys. I used to date. Inaitwaje? Hata jina nimesahau. Nilitupa packet. Let's do this. I'm going to buy another one. A new one. I'm going back to the shop where I bought it. Nipewe mpya kabisa. Niwalete muone. It is very good. Kuna wanaume, there are men who have problem. Yeah. It make like this. Not strong, eh?
Scheiße,
That one, it will help to make like that, eh? Yeah. That is the purpose of that thing.
So reicht nicht.
Si dawa, ni electric. Siwezi sema hiyo jina, TikTok watanifungia. Electric nini? I don't know how to say it in English. If I say TikTok will close my live, I will not say it in English. And I used that thing, and that thing is very good. I can tell you, and your back is going to pain you. Yeah, it is not a joke. You are going to suffer from back pain for a long time. Yeah. Hiyo ni mtetemko ya ardhi. Ushaona mboro inatetemeka? Hiyo ni mtetemko ya ardhi. So, yeah, I think I will use my small account kuuliza ni wanaume wangapi wako na problem kusimamisha. I will get a few, maybe 20 pieces. I'm coming to Kenya. Eh? Unaleta pesa na kupatia. And even buying them, I cannot show you when buying. When I was buying that thing, I went with TikTok. 2023, I remember. Tulienda na TikTok kwa hiyo duka. Na TikTok wakanipatia, wakaniban for like 1 week or so. So they don't allow such things on TikTok. Otherwise, tungeenda pamoja. Wako na varieties. Ni wewe utachagua ni gani unataka. Sugar Shambi sells. No, mimi naongelea tu hii moja. I don't talk about hizo za ajabu ajabu. I only talk about hii moja tu. Hii tu.
Fuck.
Wataogopa utawasema. No, I will give a friend of mine to sell it for them. I must not sell. By the way, guys, I keep people's privacy. I'm a private person. Naongea hivi mingi, but when it comes to someone's privacy, I always keep it. Anauzisha. Ah, okay. But I wanted to show you how this one works. Lazima tu nitafute. If I happen to get charger, mko safe. If I don't get charger, lazima ninunue mpya. The charger is the problem. Show us. Show you what? Nitafungiwa TikTok. TikTok, you don't show such things. They will ban you completely. Use wash charger. 9. Hiyo haiwekewi. Guys, wacheni niwaonyeshe charger hii kitu vile inakaa. I think I misplaced the charger somehow. The charger is somewhere, but I don't know where.
Ja, was soll ich machen, hä?
Charger yake iko tu mahali. Mnaona vile charger yake ni ndogo?
Hapa ndio chaja. Hiyo ndio chaja inaingia kwa hiyo shimo. Chaja yake ni ndogo. I cannot find it. And then you can clean it too if you want. Na mboro inaingia hapo. Mboro inaingia hapo. No matter how big the mboro is, itatosha. Ni raba. Mboro inaingia alafu inatetemeka. Hiyo kitu iko na nini? Mtetemko ya ardhi inatetemesha mboro. Okay. So ni sawa guys, si tutaonana tena. Ninarudi saa 4 kucheza game na Nyakwar. The size doesn't matter, ina stretch, ni raba. Hata uko na mlingoti itaingia. Titafuta time ni raba. Najua mko curious ya hii kitu. Nitatafuta charger niwaonyeshe vile inafanya kazi. Nitatafuta charger. Hi. Nitatafuta charger.
Geht dir doch gut, hä?
I'm going to look for the charger. I charge this thing, then I come and show you vile inafanya kazi. Inaitwaje? Siwezi sema, nitafungiwa TikTok. Nitafungiwa TikTok. Siwezi sema.
Weil ich vorhin schon gesagt habe, 16 Uhr.
Yeah. We will use the small account. Watu wako interested. How much? Oh, I bought this thing 3 years ago. It is my private property. I'm just showing you. Kama uko na mwanaume ako na problem kusimamisha, hii gadget inasaidia.
Ist mein Paket angekommen? Jo, oh mein Gott. Oh mein Gott.
Inasaidia, inafanya mboro inakuwa stable. Inasimama for a while.
Jetzt, Robin.
I just thought of sharing. It is my private property.
Ja, endlich.
Sawa. I was using it, but I stopped using it because I'm not dating anymore.
Bro, I'm not doing shit, bro.
Nikionyesha pia nitafungiwa TikTok. Siwezi, TikTok hairuhusu vitu kama hizi guys. Jina, siwezi sema jina, nitafungiwa TikTok. Nyi watu tutakosana.
Training in Salintal. Wusstest du?
Ebu. Na pia siwezi kuwaonyesha, siwezi Google niwaonyeshe. TikTok watanifungia. Let me see. He, nimepata hapa nini refu? Ask them to visit. By the way, guys, go to Amazon. I don't know how the gadget is called. Nendeni Amazon mtaiget. Skizeni, I have a long post here from Queen Bossy. Nitawasomea because I don't keep such things private. Queen Bossy, mnajua Queen Bossy? Mnajua Queen Bossy?
Queen Bossy
Oh.
ameniandikia message, wacheni niwasomee. Hi Nyako, this is Queen Bossy. I hope you are well. We met once and things ended there. And I haven't had any communication with you since. However, kabla niende kwa second paragraph, Queen Bossy, I remember you telling people about me on TikTok platform, how I got a lawyer, how much I paid the lawyer, and what have you and what not. Ni nini imekurudisha kwa inbox yangu, Queen Bossy? You talked about me and paying lawyers, sijui nini nini. I never talked about it. What brings you now? Vera Sidika Medu.
Ich hasse Mr. P, ne?
Ah? Ni nini guys? Hebu munifollow kabla mtoroke, hata iPad inazima. You follow me guys. Kabla muende. Najua mnapenda mambo ya ngono ndio iliwaweka hapa. Mambo ya ngono na hiyo kitu ndio iliwaleta iweka hapa. Hebu well, let me Google that thing first kabla tuende mbali. You go and Google it na muinunue huko. Unaandika Mboro vibrator. Unaandika Mboro vibrator. Alafu we utachagua unataka gani, ziko mingi. Zinakuja types mingi mingi. Andika aya. Wait, kama tutaipata exactly kitu ndio hii hapa. Unaandika ring. Ring alafu unaongezea na hiyo word nimewapatia. Sawa? Ay, ziko mob. Ni wewe utachagua unataka. Alafu kuna za lesbians pia. Sasa lesbian anaweka mwiko alafu ana vibrate hapo ama hainihusu. Hebu sikizeni guys. Hebu tusome hii WhatsApp nimeandikiwa. Ziko online, siwezi onyesha, nitafungiwa TikTok. Haya, sasa nimeandikiwa hapa. Queen Bossy amesema tulikutana naye mara moja tukaongea na ikaishia hapo, which is true. I heard her one day explaining to people how much money I paid the lawyer. Huyo lawyer ni yeye alinipatia. Na huyo lawyer alinicon more than 200,000 Kenya shillings. Akinidanganya anaweza kunisaidia makesi kadhaa. I heard her explaining that story to people. So, swali yangu ni, why is Queen Bossy coming to me? Kama watu wanamuongelelea na yeye she made herself available kuexplainia watu mambo yangu. Why is she coming to me now? Mi naweza msaidiaje? Ukijifanya unajua story ya mtu kuliko huyo mtu. That is how mambo itakushika, mambo hata ujui. Mimi hata sitasoma hiyo story yote juu ameandika Farid. Farid anasema sijui tuliiba na Edo za foundation, sijui nini nini, ana consider kuchukua law, ana consider to go the legal way. Inanihusuaje? If Farid is talking about her, inanihusu vipi? Watu wangapi wanani have a nice day mom. Najite, have a nice day too. Yeah, I am connecting with my community. We are just telling stories. But I avoid talking in English because TikTok is very strict, you know, when it comes to some words.
They can close your account. We were talking about manhood and things that entice manhood. And I don't want to go into details, you know. So that is why I'm talking in my language. I'm sorry that you didn't understand most of the things. See you later. Yeah, there, guys, nobody is going to stand on my way when it comes to my foundation. Because I'm making a covenant with God. What I'm doing is between me and my maker, the Most High. I am not waiting for you guys to validate what I do and how I do it. It's not my business. You can rant and say anything. Me, I'm not taking government money in Germany. I went and told them I am jobless and I don't need their money. I have my own shit going on for me. So, guys, you can rant all you want. You can go call Finanzamt all you want. Me, I'm safe.
Bruder, nee.
So, if Farid is talking about my foundation na anaweka jina za watu, inanihusu vipi?
Nee.
Hiyo ni opinion yake. Everybody ako na opinion. Mimi ndio nilisema ndugu yangu alinunua gari with part of the money alitumiwa. The money was meant for foundation. Na mimi ndio nilimwambia achukue because he needed the money. How much of my private money did I put on that foundation? Huwa mnajiuliza kweli? My private money that nobody told me fanya nayo usifanye. And I'm not complaining. So, can you let me be? Kila mtu akuwe na opinion yake. Mimi bora usikuje kunizuia what I want to do. Nimewambia Kenya mimi nalindwa na polisi na natembea na bunduki.
Bro.
Sawa? So long as you will not come on my way to block what I want to do, sina problem. Yapping, talking, shouting, opinion, you can say it. It's none of my business. Ni nini imesemwa juu yangu kuliko kinembe yangu kwa Telegram? That is the most painful part of my journey on TikTok. Hizi zingine, hizi kelele zingine, hizo ni kelele, kelele, kelele. Hebu mjifunze kunyoa mavuzi za mkundu before you start ranting about my business. Tafadhali, naomba.
Hä? Oh,
Wacha nisome. Mnisome yote. Let me read it. Let me screenshot the message in any case. Ndio hiyo, nime screenshot. I've screenshotted it so I easy delete. Haya. So the message goes like this. Hi Nyako, this is Queen Bossy. I hope you are well. We met once and things ended there, and I haven't had any communication with you since. However, I wanted to address an issue that's been disturbing, troubling me. Farid has been accusing me of taking money from you, which is completely untrue. The only true thing about Queen Bossy and me is Queen Bossy introduced me to a messy lawyer who stole from me around 300,000 Kenya shillings. Mnaonanga zile do za Safaricom, zile 400K za mwisho nililipa huyo lawyer na akapotea na kuna kazi alifanya, na ni Queen Bossy aliniintroduce kwake, and I have never talked about it. And I don't have any need to talk about it because I allowed myself to be conned, and I was conned. People take advantage of me big time. Huyo lawyer alinicon 270,000 Kenya shillings cash. Mickey, Mikael, come. Huyu anafaa kuenda kwa hao watu. Hello?
Acha nilete charger. Charger. Charger, charger. So guys, mimi hiyo foundation yangu watu wamenicon. Watu wamenicon. People who I trusted took advantage of me. Ina charge, ina charge. And you know what? I don't think there's need to talk about it. Including my own family took advantage of hiyo foundation. Sitawadanganya. Juu sasa tukianza kuuliza vizuri guys, tulinunua meko kadhaa. Mnakumbuka wale wanawake walitokanga kwa street?
Tschüss.
Kila mwanamke akanunuliwa mattress, meko, vitu za nyumba, mablanketi, hiyo takataka yote. Kuna zile meko zililetwa kwetu nyumbani na ndugu yangu. Hizo meko ziliendanga wapi? Did you ever ask yourself hizo? Guys, people took advantage of that foundation big time. People who pretended to be protecting it. And I don't want to talk about it because I was not involved. I was not involved. My Michael is using my phone. Amepigiwa na nini? Children's department wanaongea naye. You know, me, my work with the government when it comes to my kids, 'cause siwezani now. They are very difficult.
Nein, nicht 20 up, let's go, bro. Push, push.
So gava inanisaidia kuwalea. Yeah, sikuwa kwa ground kucontrol what was going on. Mimi nilikuwa napewa budget per week 100K. And literally, sahi tunaenda kufanya budget pamoja kwa ground. Tuone ni pesa ngapi, how much money do we need per week kuserve wale watoi. Sidhani kama inaweza fika 100,000. That is what I used to pay every week. Mchele, nyama na cabbage. 100K per week. I trusted people. I trusted people. Na maji na transport. But still haifiki hiyo do. Haifiki. Haiwezi fika, guys. For how many people? We didn't used to plan for how many. We just used to cook food in bulk and distribute it to a known number of people on the street. So I cannot tell you we used to serve how many, but we used to serve a lot of people, a lot of street kids, hivi. Yeah, guys, people took advantage of me, including my family members. I will not run away from that. Yeah? Me as the CEO, the only time naweza sema nilitumia do za foundation, new time nilikuwa nalalanga kwa hoteli. Ile time nililala Ole Sereni, I think that is the only time nilitumianga hizo do. Nikitoka Dubai. Na nikitoka Dubai bado sikuwa nimeanza foundation. Nikitoka kwa Rozo bado sikuwa nimeanza foundation. Oh, I'm talking about Queen Bossy.
Fuck!
I don't want to get involved in anything being said on TikTok. Mimi nishasema mtu mwenye anataka kunipeleka kotini, me as Nyako, I'm ready. I'm ready. Anything said about anybody.
Queen Bossy was never in my foundation. So I don't know why she's even writing to me about my foundation. All I know, alijitokeza kuongelelea vitu hazimuhusu. So kama history ya Nyako imemshika, hainihusu. Aende kwa lawyer, inanihusu vipi? I had her trashing me here. We have nothing to discuss. Zero. Wewe kama unapelekana na Farid, pelekana, hainihusu. Unafikiri nimesahau vile ulikuwa unaniongelelea hapa? Everybody wants to trend. Truth, huu ni Truth Watchdog mgani huyu? Ni ule mmoja. Truth Watchdog, kumbe wewe wanga mfupi. Kumbe wewe tu ni wanga ni Mluya tu amestunya. I thought you are a tall built up guy. Kumbe hata hamna. Nilimwona amepozi hivi kwa kamera. Nikaona nini? Urefu yake nikasema wololo. Kumbe huyu jamaa ni mdomo tu. Ni mfupi alafu ako na misuli. Mluya amestunya. Wewe akikushika na kuua. Nani? Give me my hindi. Why did you bring it back?
Vergessen.
Haya, tusome. Message ndio hii. Msiseme Nyako anadanganya. Mnaweza screenshot mkafanya vile mtafanya. Hebu let us mirror it. Ndio msiseme ninadanganya. Message ndio hii. Mu screenshot mkaikague na huko. Msinisumbue. Message ndio hiyo. Haya, tuisome. So, however, I wanted to address an issue that's been troubling me. Farid has been accusing me of taking money from you. Which money? You take which money from me? The only money you took from me ilikuwa pesa ya found, ya nini? Ya ile pesa nilitoa Safaricom. Nililipa lawyer 400,000 ile ilifungiwangwa na namba yangu. Hiyo pesa ulinipatia a con that conned the money out of me. 270,000. Queen Bossy. Truth Watchdog, thank you. And I've never talked about it. The lawyer you gave me conned me. Truth Watchdog, asante. The lawyer Queen Bossy gave me conned me 270,000 Kenya shillings.
Oh, I already told you I'm
Sawa, hiyo naye muandike. Andikeni mahali.
No.
So this accusation has escalated. Kwanza alinifuata mpaka Serena Hotel when he was coming for the money. Lawyer alinifuata mpaka Serena Hotel kuchukua pesa. Huyo lawyer wa Queen Bossy. Yes. Truth Watchdog, thank you. Mnaona zile pesa tulikuwa tuna count na nyanyangu.
Yeah.
Hiyo video huwa mnasambaza, nyanyangu ananipeleka kwa waganga hiyo siku. Hiyo siku nyanyangu akiniambia kuna mama mwingine huwa naombea watu. Huyo mama pia alinikon 15,000. Imbo Usenge. Nyanyangu si aliniambia kuna mama anaombea watu huko huko Imbo Usenge. Sijui watu wawache kunitusi kwa TikTok. Huyo mama pia alinikon 15,000. Hizo pesa hata siku enjoy. Ni mnaongea nini hapa? Hiyo story mmegeuka, ninaendaga kwa waganga. Hamkumbuki shosho wangu pale Serena akisema kuna mama mwingine akikuombea utatokewa na nuks na kila kitu. Mi nikaenda kwa huyo mama, hata mku ni alau nipige hiyo story kidogo kidogo. Mshageuka story ya huyo mama sijawahi kuambia. Nilienda hapa ananipigia bei za msuma. Msuma moja sijui ni 3000, kitamba ya red, kitamba ya white, sijui alikuwa naona coffin, aliona rozo, akaona sijui nini. Hey! Abe, abe, abe Maria, nimechoka. Na huyo mama akaniambia vitu, akanipatia vitu nikaoge na hizo vitu.
to Ginene, to Kisumu Airport. Nikarusha hiyo chupa huko kwa highway. Me, I don't do uganga, hata nashindwa ni nini huwa mnaulizana na mimi. Juzi tumeenda Mombasa, nataka kuwapigia story, hamtaki kusikiza. You want to take the story and own it. Ningewapigia hiyo story, mungeona world. Tuachane na hizo story. Tukuja hapa kwa Queen Boss. Wacha nimalize kusoma. Let me finish reading. Aya. This accusation has escalated because Farid keeps using your name to tarnish my reputation. Queen Bossy, you are busy tarnishing my reputation for the views and the likes. Upendwe. Sasa, the table has turned. Somebody is tarnishing your name. Queen Bossy. Kwanza nataka leo unitusi. Queen Bossy ni wale wa mama wamenona, wanatembeanga hivi. Wacha leo nikutukane juu uliniharibu jina. Mimi vile nilikutana naye, eh? Alinipeleka kwa watu wa Safaricom, alikuwa anatembea hivi. Na sijawahi ongelelea. Sijawahi mention Queen Bossy kwa platform. Oh my God. Mpaka nilikuwa nashindwa, ai, Bossy ataanguka. Sasa umefanya nikuongelele. It was not my intention. Sijawahi taka kukuongelelea Queen Bossy, umeniudhi. Usiniandikie tena. Sitaki ujinga. Haya, tuendelee. We go on or we stop? Sasa mimi ndio nitapelekwa kwa lawyer instead. Haya, tuendelee. Na mimi sitamtukana juu alinidhalilishaga nikasema ni sawa tu. Sitamtusi, hainihusu. Haya, this accusation has escalated because Farid keeps using your name to tarnish my reputation. This is the same person who was tarnishing my name to clean her reputation on TikTok platform. Queen Bossy, if somebody invites you to a table and you have dinner with them, you don't have business talking about these people. I invited you for a dinner. Wewe Obidan naye karibu ame kwa Serena Hotel. Mnajua Obidan alinikwamiaga. Alinikwamiaga kwa hiyo hoteli, ilibidi nimfukuze. I used to pay 40,000 Kenya shillings. Watu wakishakula wananiacha na bill. I had to get rid of Obidan. Karibu ame Serena Hotel. Unajua, these are stories that I have never opened up about. These people costed me a lot. And I've never mentioned it. Nyinyi mlikuwa mnaona tu tukicheka kwa kamera. Tuendelee. It was a group of TikTokers. I can't even remember some of them. Let's go on. Tulikuwa tunaenda kukula mara pilau, mara sijui nini, mara tuko Serena. Mnakumbuka? Obidan naye nilimfukuza. I had enough of him. Aya, let's go on. I'm reaching out to you because I believe you are aware of this. I'm not aware of Farid accusing you of anything. I don't listen to people's opinion. I don't listen to people's opinion about my foundation or about my personality because I am too busy. I have my life going on for me. I live in Europe and I believe I live a better life than just Scrolling TikTok and listening to nonsense. So I don't listen to people's opinion. Even about myself, I don't. Hainihusu. Hiyo ni opinion yao. Mtu ako na kesi na mimi atanipeleka kotini. Kama ni hizi kelele za TikTok hazinihusu. Tuendelee. But it hasn't been because I believe you are aware of this. I'm not aware of Farid talking about even about myself. I'm not. But it hasn't been addressed directly. I'm not one to engage in online. If it is not addressed directly, why are you talking about it? Juu unajua hata polisi wa German, if you go to them, somebody is talking about you online. Watakwambia leta clip, tuambie jina yako imekuwa mentioned wapi. If your name does not appear in that conversation, you are wasting your time. So if you have been addressed indirectly, you are wasting your time going taking a lawyer. Save that money. Weka hiyo pesa ufanye nayo kitu ingine. I'm not one to engage in online conflicts. Queen Bossy, ebu go and rewrite these statements because you are number one igniter of fights. Unamwaga petroli, unawacha ikichomeka, una disappear. I know you from Facebook. Mimi sikujui hapa. Go and rewrite that statement. Na ndio mimi sitakangi story zako because I know you so well when it comes to fight. Mimi ushai kunitukana Facebook. Usifikiri nilisahau ingi. Ni mimi ninasameanga watu na move on. So Queen Bossy is number one igniter of fights. Chini ya maji, halafu anaondokea. Asiwadanganye. But this situation is becoming too much. Let it become too much, Queen Bossy. If you're just quiet and doing nothing on TikTok, nobody will disturb your peace. It means pia wewe kuna vile uliko somebody peace. Hiyo peace unataka. Sawa? Mimi mwenyewe uliniongelelea kwa hii TikTok na sikukujibu. So I don't know why you are writing me this bullshit. Where did you even get my number? I want to let you know that I'm considering taking legal action. Inanihusu vipi?
Oh, hell no.
You taking Farid to court inanihusu vipi? This is disturbing my peace. I don't care what you do or you don't do. You are not one of my problems in my life, Queen Bossy.
Bro, bro, bro.
And I'm not going to justify myself what I did and what I didn't do with you. Sawa, wewe ulileta stori za zenye zilifanyika, you wanted fame, you wanted bullshit. Kwanza wacha ni kublock ndio usinisumbue tena. I don't have time to waste with people like you. I don't sell omena in the market. Sawa, hebu jaribu kuniandikia tena, kitaumana, sitakangi ujinga. Tumemaliza hiyo story, guys. Yeah, so guys, mimi nakuja kuanza foundation. I'm not doing this foundation to please any one of you on TikTok. I am focusing on doing things that will put me in good place with God. So, inasemwanga tenda wema nenda zako. Sitendi wema kuplease nyinyi. I believe a child huko, kuna mtoto ako huko kwa street mwenye ana deserve to be treated well like any other child outside. That is why I'm doing this. We need to be compassion. We need to be empathetic with hopeless people.
What is he doing, bro?
People who have absolutely nothing and nowhere to go to. That is my belief. And this is why I am not backing down. If you guys are saying I'm doing it for profit, definitely I will get profit from the Most High, not from you people. Profit itakuja because hakuna siku mimi nitalala njaa, including my children.
This is a program of goodwill without benefit. I don't get paid to travel to Africa and do the things I do. I don't have a mansion in Africa. I own nothing in Africa. I own something in Germany. I have my kids. In Africa, I have nothing to show. Everything I do, I do for goodwill. And I move on. So, twist if mambo ya foundation, mutwist vile mtatwist. What I know, I made mistakes with my first nini. Hiyo foundation yangu ya kwanza, I made mistakes that will not be repeated in this one. I learned from trying. Hiyo journey ilikuwa ni I was trying. This one we are going to do. We are going to be doing. Sawa. So kama mna feel kuna mtu alinunua gari na pesa zenu za foundation, nendeni mumuulize. Don't put my name in those things. So.
Oh,
Sawa.
Wie findest du den Pulli?
Cool.
Ja, der ist geil. Der ist richtig geil.
Yeah, and guys, I'm already well placed hapa kwa TikTok. Kuna vile nitapata usaidizi kwa watu wa nje. I don't need to explain everything to everybody. Nyinyi mjue tu kuna vile nitapata usaidizi. Hiyo tu. Hiyo tu imetosha. How I will get the help should be none of your business. Na nyinyi pia mkiona nikistruggle huko nje kwa barabara nao watoto, nitaweka namba. Si kila mtu anaweka namba hapa. Nitaweka namba, mfanye vile mtafanya. I will put, nobody will ginene, will Pythagoras theorem me on this platform. Nobody will intimidate me. Kaende, tukutane ni kotini. Kila nchi iko na law, nipelekeni kotini. I'm ready. And kunanga foundation mtu analisha watoto peke yake. Naona kuna blogger mwingine mjinga anasema ati ameandikaje? Nilisoma zile vitu sijui zimeandika, ati chekesha. Mutatoa. Kama hutaki kutoa, don't come on my platform. Just block me. Mi hakuna mtu nimemwekea gun anipatie pesa. There are people who do these things for their own benefit. Ukitoa unajitolea, unajikinga. Kutoa ni kujikinga. It is written in the Bible. So whoever you have
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.